Wanasema elimu ni bahari. Neno hilo lilidhihirishwa na Abdalah Mabindo, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 53.
Wakati naanza, ina maana ni mfumo ulikuwa mpya, sijaelewa chochote, lakini nashukuru Mungu kidogo nilichukua kama nafasi ilikuwa kama 35, 35 34 hivi. Lakini darasa la pili alhamdulillah nikapata nafasi nikawa 18. Darasa la tatu kidogo sikuanguka sana, nilikuwa tena 28. Halafu darasa la nne, katika mtihani wa kutoka darasa la nne kwenda la tano nilipata asilimia ambazo ziliniwezesha kuingia darasa la tano.
Alianza elimu ya darasa la kwanza mwaka 2016 katika shule ya msingi Nyamagana B jijini Mwanza.
Na inapendeza sana kupata kuendelea na elimu yangu, lakini natatizwa tu na mambo fulani.
Lengo lake likiwa ni kupata elimu ya juu na kuanzisha kampeni ya kuhamasisha watu wasiojua kusoma na kuandika kurudi shule.
Mimi nitamuomba hata Mheshimiwa Rais aweze kupitisha, manake chochote kile kizuri kinaongozwa na Mheshimiwa Rais. Maana hata Mwalimu Nyerere aliwakuta watu wengi hawajui kusoma na kuandika, lakini alianzisha elimu ya watu wazima. Ijapokuwa sasa hivi hamasa haipo, lakini Mheshimiwa Rais kama ataruhusu, na mimi nitamuomba ridhaa, hata kuzunguka kwa baiskeli, nitazunguka Tanzania nzima kuhamasisha Watanzania wote wajitokeze kujua kusoma na kuandika.
Yu wapi Mabindo? Toka shule zilipofunguliwa Juni 29 mwaka huu, dawati analokalia mwanafunzi huyo li wazi.
Tangu shule tumefungua hajawahi kuja, na sijauliza, lakini mpaka sasa hivi najiuliza kwa nini Abdalah haji shule au amepata tatizo? Hamna, ila sipate jawabu kamili. Tangu tumefungua shule hajaonekana shuleni. Na wakati tunamisi kwa sababu yeye anapenda kwa ushirikiano, anapenda kucheka na wanafunzi wenzake, anapenda walimu, anapenda kwa masomo, kwa ushirikiano pamoja. Huwa hachukii mwanafunzi yeyote, wote huwa anapenda ushirikiano tu, anawapenda wanafunzi wenzake.
Kwa kweli mzee Abdalah Mabindo ni rafiki yetu sana, tumesoma naye vizuri kwa miaka mingi toka darasa la kwanza hadi la tano. Akifeli kitu ananiuliza, sababu ni mwanafunzi mwenzake. Akishindwa swali ananifuata ananiuliza au anamuuliza mtu mwingine. Tukitoka naye nje ananitafuta ili mradi tusome naye.
Kamera hii ilifunga safari kiguna njia hadi soko la nguo za mitumba la Mlango Mmoja jijini Mwanza, eneo ambalo kwa sasa shughuli za kiuchumi anazifanyia hapa.
Ni kweli badala ya kwenda shuleni, kilichonileta hapa Mlango Mmoja, ina maana ni kuja kutafuta tafuta vimizigo, angalau hata kama kamzigo kadogo, na mimi nikanunue kwa hela kidogo, na mimi nikapate pesa hata kama ni kidogo. Kwa hapa zaidi kwa sasa hivi ni kununua haya ni t-shirt. Nachukua t-shirt hapa, naziandaa vizuri, kisha maliza kuziandaa nampelekea fundi, anazipunguza jinsi kulingana na soko lililopo. Maana soko lililopo sasa hivi inabidi kwanza, wengi wanapenda Watanzania nguo ndogo ndogo. Sasa unakuta t-shirt inatoka kubwa, inabidi upeleke kwa fundi, alafu baadaye liandaliwe. Ikishapunguzwa kidogo, basi unajiandaa sasa kuelekea minadani. Chumi kidogo nimepata hapa kidogo sehemu angalau nijiegeshe kama wiki mbili, ya tatu nitaenda shuleni.
Je, elimu na fedha kipi bora?
Mimi kama vile ni baba na ni mwanafunzi, upigane tena mfumo wa kifamilia alafu uingie tena darasani. Sasa kuna kipindi unatoka nyumbani hali si nzuri. Sasa unapoingia darasani, kwa kweli swala la uchumi linanipa kikwazo kikubwa sana. Changamoto zimekuwa ni kubwa sana, maanake kila siku inahitaji utumie labda shilingi 7,000, kimo cha chini shilingi 7,000 8,000.
Kufariki kwa mfadhili wake ndiyo chanzo cha yeye kujiingiza kwenye shughuli za uchumi. Chakula na maradhi ya familia yanamtazama.
Ijapokuwa siku za nyuma nilikuwa nadhamini wakati niko la kwanza, la pili mpaka la tatu. Lakini sasa yule mdhamini kidogo naye alikuwa akinidhamini akawa amefariki. Sasa nikawa nahangaika mimi kama mimi. Hata kama utaingia kwenye kampuni yake labda masaa mawili kidogo tu anakupa pesa, lakini toka fariki sasa unakuta ni mfumo mwingine.
Huyu bwana anapenda shule na wote tunamsisitiza sana, kwa maana kuna muda fulani mimi kwa sifahamu kama hajui kusoma wala kuandika. Sawa, lakini sasa kuna vitu fulani hapo unakuwa unampa labda message asome afanyeje, hawezi, au simu hivi, unakuta vitu vingine anafeli. Kila mtu kila siku ni mtu anakuwa anadanganya. Kuna vitu fulani ambavyo inataka paka uende shule sana.
Kweli huyu jamaa alikuwa haelewi kabisa, hata kurudisha chenji ilikuwa ni kazi, ila kwa sasa hivi angalau kidogo chenji anaweza kurudisha na biashara anafanya. Hata message akitumiwa, ukimwandikia anajua kusoma na kurudisha anajua kila kitu.
Mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Waston Gwivaha anaelezea maendeleo ya mwanafunzi huyo toka jiunge na shule hiyo. Ucheshi na ushirikiano alivyokuwa navyo vinamfanya wamkumbuke.
Kiukweli toka amefika hapa shuleni, Abdalah amekuwa ni mwanafunzi ambaye anapenda sana kushirikiana na wanafunzi wengine. Kwanza amekuwa ni rafiki wa watoto wote, yaani hakuna mwanafunzi ambaye hamfahamu Abdalah, kila mtu anamfahamu. Utakuta wanamuita jina la utani babu, babu, babu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anashirikiana na wanafunzi wenzake vizuri na ni mtu ambaye anapenda sana michezo. Yaani akiona vijana hivi wanacheza, basi anaweza akajitolea hata zawadi, mradi tu wale watoto wagombanie, wafurahi. Basi ni mtu fulani ambaye anapenda sana kushirikiana na wanafunzi. Kwanza ni mwanafunzi ambaye anaweza kuchanganyikana na wanafunzi wenzie. Yaani licha ya kwamba ya umri wake, akiwa shuleni yeye anakuwa kama tu mwanafunzi mwingine wa kawaida. Kama ni kwenda kusafisha vyoo, na yeye utamkuta ameenda kusafisha vyoo na wanafunzi wengine, na hata kufagia, wanakuwa wote wanafagia, wanafanya usafi. Ni mwanafunzi ambaye anajichanganya, sio kwamba anajitenga labda kulingana na umri wake, na yeye mwenyewe ni mtu wa hivyo, anapenda kushirikiana na wadogo zake au watoto wake.
Je, wana taarifa zozote kuhusiana na mwanafunzi huyo alipo?
Kiuhalisia, kiukweli tokea likizo ya korona iishe, mwanafunzi huyu hajafika shuleni na kiukweli taarifa zake hatuna mpaka saa hizi.
Eneo hili nililosimama ni shule ya msingi Nyamagana B, shule ambayo Abdalah Mabindo alikuwa anasoma hapa toka alipojiunga mwaka 2015 akikabiliwa na changamoto ya kutokujua kusoma na kuandika. Leo hii huenda akakatisha masomo yake kutokana na changamoto za kiuchumi. Nikiripoti kutoka shule ya msingi Nyamagana B, Mariam John wa Huwa TV.